Bwana, kuelekea Simba Day tarehe 6 mwezi wa 8 2026. Tunaona leo umekuja makumbusho hapa ya Taifa kuhifadhi kibegi na mambo mengine. Jambo letu linaendelea kutimia au vipi?
Ayote kwa yote, kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, nikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania Limited. Namshukuru sana Mungu, namshukuru sana Mungu. Dalili za mvua, mawingu, mambo shega, mambo mukide, mambo danga che, mambo bam bam. Kwa kweli yote kwa yote, kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu. Imejidhihirisha, imejionyesha kwamba sisi Simba Sports ndio wenye nchi. Ili ukiwa mwenye nchi lazima ufanye yale matukio ya kinchi nchi. Jengo la makumbusho ya taifa sio jengo ambalo mtu unaweza tu ukaja ghafla bin vu. Kwa kweli nimefarijika sana, nimekutana na Simba mmoja mkubwa sana. Yupo hapa makumbusho, na huyu Simba na kumbukumbu zangu mwaka 1984 Mwalimu Nyerere akilipewa na wananchi kwamba akionyeshwa kwamba yeye ndio shujaa. Tumemkuta humu ndani, na nachoambiwa na Simba wenzangu, ukiingia hapa makumbusho kuna rekodi zote za Simba Sports. Kuna baadhi ya mataji, medali zipo nyingi ndani hapa hapa. Nimekuja kuona golikipa wa kwanza kabisa Abdulrahman Maskini, kipa wa kwanza kabisa wa Simba Sports anaitwa Abdulrahman Maskini. Nilikuwa silijui hilo, nimekuja kumkuta humu ndani, picha yake naye yupo. Kwa kweli nimefarijika mno, nimefarijika sana. Najua sisi Simba Sports ndio watu tunaanzaga, afu wengine wenzetu wanafuatisha. Kwa hiyo hili tumelianza na najua watu watataka kuiga, sijui ataenda kuweka kwenye makumbusho gani, lakini sisi makumbusho ya taifa tumeweka tayari historia, mambo yetu yote Simba Sports. Na pale alipokuwa mnyama Simba Sports, alipokuwa mnyama Simba, ndipo ambapo tulipoweka mambo yetu yote ya Simba Sports. Sasa wenzetu sio wataenda kuiga wapi? Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hichi ambacho wana Simba, hasa viongozi wangu jinsi wanachokifanya, wanagundua vitu vingi sana kana kwamba wana Simba wengi walikuwa vielewi. Kwa kweli nimefurahi mno, nimefarijika sana kaka.
Atuongelee mchezo ambao tuongelee Simba Day yenyewe sasa. Kipi tunategemea kutoka na bado lakini pia mabadiliko gani ambayo imefanyika kwa sababu tumeona tiketi zimeisha mapema zaidi siku 3 kabla ya siku yenyewe.
Nilichofarijika, nilichofurahi, naendelea tena kumshukuru Mwenyezi Mungu, nafarijika sana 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 mazingira ya upokeo wa sherehe yetu ya Simba Day. Wanachama na wapenzi wa Simba Sports wengi wamejitahidi kukata tiketi kwa wingi mno. Makampuni mbalimbali imekatia wafanyakazi wao wengi wengi. Kama sisi hapa Grant Care nimeona tulivyokata tiketi kwa wingi kwa kupitia mkurugenzi wetu Sebe Mambage Grant. Watu wengi mno, yani huwezi ukaamini, kwa mara ya kwanza mikoani ndio siseme. Yani mikoani tangu Jumatatu watu wa mikoani wapo hapa Dar es Salaam. Licha hivyo kuna jamaa wale wa Afrika sana pale, Afrika sana Sinza, nao wamekata tiketi kwa wingi kwa kupitia wafanyakazi wao. Huyu jamaa wanajiita DJ Nom Store, nimewaona nao vile vile. Licha hao makampuni mengi hasa kana kwamba mpaka jana tiketi zimeisha siku tatu kabla, kitu ambacho hakijawahi kutokea tangu Yesu atoke hapa duniani, haijawahi kutokea kwa timu ya aina yoyote ile kumaliza tiketi kabla siku tatu ya game. Kwa kweli nimefarijika mno, imeonyesha Simba ni timu aina gani na nia na mazumuni kikosi viongozi wetu walichokisajili. Nampongeza sana mwekezaji wetu kweli, sasa hivi kweli ametia fedha mamilioni, amefanya kazi, tumeona mabilioni amefanya kazi, tumelizika wana Simba. Mwekezaji wetu kwa kweli amefanya kazi kubwa sana, mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu, CEO wetu Imani Kajula, ukija ukiangalia mwenyekiti wetu wa bodi ya ligi, wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Salim Abdalla Try Again. Kwa kweli wana Simba sisi wote tumefarijika kwa hichi alichotufanyia. Ndio maana unakuta watu wengi wana hamu. Ukija kuangalia Sunderland jezi ndio sisemi, mpaka sasa hivi jezi watu wanagombania, utafikiri ndio kama zimetoka leo. Kwa kweli nimefarijika mno kwa hichi viongozi wangu walichotufanyia wana Simba. Nimeenjoy mno, nimefarijika mno kakaangu.
Kinachosemekana mtandaoni kwamba nyie mmesambaza jezi, mmesambaza tiketi kwa mashabiki wenu baadhi ili tu waje mjaze uwanja, ni kweli?
Si utaona uwanja utakavyojaa, hakuna fungulia mbwa. Atakayekuja pale na tiketi yake, atakayekuja pale ana tiketi yake. Haina fungulia mbwa kwamba ufungulie mageti watu wapite. Simba Sports ni timu moja kubwa sana. Mimi mwenyewe sinaweza nikanunua tiketi 10 15 kwa ajili ya kuwapa watu wangu. Sasa si nimeingiza hela ndani ya Simba Sports. Sasa mimi sijaelewa hapa, sijakuelewa hata ulivyoongea bado sijakuelewa elewa.
Mmesambaza, yani viongozi wameenda kusambaza kwa baadhi ya watu kwa mashabiki ili wapate tiketi kuingia ndani, sio kwao kununua.
Sasa seli hiyo sisi M-card unaona mwenyewe tunalipa fedha.
Na Simba yenyewe inalipa. Hivyo mchezaji kama Onana wewe utaenda kumwangalia bure yule? Uliona wapi? Luis Kamalade Menino Mozambikiano wewe utaenda kumwangalia bure bure yule? Tena hichi kiingilio cha 5,000 ni nafuu mno.
Anaitwa Luis nani?
Hichi kiingilio cha 5,000 ni nafuu mno, ni nafuu mno, ni nafuu mno. Kwa usajili tuliofanya Simba Sports, Che Malone, Onana, I say, wache wengine hawa kana kwamba I say, we acha we. Viongozi wetu kwa kweli nawashukuru sana, yani wamefanya kiingilio rafiki, kiingilio pendwa, na hata kama wangesema leo tuanze tena kukata tiketi, uwanja ungejaa tena, kwa sababu mechi si Jumapili hii, haijawahi kutokea na sio hapa. Yani kwa mfano ukisema wakati tukate tena tiketi kwa ajili ya shamba la bibi tungejaza, tukate tiketi kwa ajili ya Chamazi tungejaza. Kwa siku moja tungekuwa tuna viwanja vitatu, watu wanapata burudani ya Simba Sports. Kwa hiyo nawapongeza viongozi wangu, na isitoshe viongozi wangu mimi, wale viongozi wangu mimi asilimia kubwa sana wamekula mkate wa sia. Kwa hiyo wanajua wanachokifanya, yani umri wao mkubwa, hawana akili za kitotototo, hawana akili za kushikiwa shikiwa, wanajua wanachokifanya, na ndio maana sisi tunaendelea kufika mbele. Wao kama hao ambao wanaongea tu viongozi wamefanya hivi, sisi kafu tuko nafasi ya ngapi? Hao wanaongea hivi wako nafasi ya ngapi kafu? Ukubwa wa Simba utaendelea kuwa ukubwa wa Simba. Kwa hiyo mara nyingi slogan yangu mimi iko pale pale ya kwamba Simba sio kuku na Simba nyatiwi. Pale pale mshamba elewi tu kakangu wewe.
Pasi Milioni umesema wengine wenye akili za kitoto, viongozi wa Simba wana akili za kikubwa. Nadhani kuna timu ambazo zinaongozwa labda pengine na viongozi ambao wana akili za kitoto, labda ndio maana hazifikii level ambayo Simba ipo kwa hivi sasa.
Au ukiwa na akili ya kitoto yani unafanya mambo yani kana kwamba, kwa mfano sherehe kama hii ukija kuiangalia, ukiwa na akili ya kikubwa lazima watu waje uwanjani. Ukiwa na akili ya kitoto watu hawezi kuja uwanjani. Simba Sports kwa nini tunaenda uwanjani? Tunaenda kumwangalia Onana, tunaenda kuangalia akina Che Malone na wengine wote. Konde Boy amerudi, Kamalade Luis Menino Mozambikiano ukiangalia amerudi. Haya, wewe kwa akili ya kitoto unaweka kiingilio kikubwa, watu waende wakamwangalie nani?
Wanasema kwamba wenyewe kwa hivi sasa wameshatoka kwenye viingilio vya Bukujero, Bukujero wana hadhi kubwa, kwa hiyo hata wachezaji wao mamilioni wanatakiwa kuonekana kwa mamilioni. Nyinyi mna wachezaji wa kawaida, ndio maana mmeweka kiingilio cha watu wengi. Nyinyi shida yenu ni watu na si kwenda kuangalia quality football.
Hilo halijalishi, kwa sababu sisi katika sherehe kama hizi za Simba Day sisi ndo waasisi wa hii sherehe. Wao wameiga kutoka kwetu, au unaongelea wewe? Wao hawajaiga kutoka kwetu, wameiga kutoka kwetu. Kwa hiyo sisi tunakuwa tuna hamu hii, inakuwa ni mtoko. Watu wanatoka sehemu mbalimbali Tanzania nzima kufika. Watu wacha ambao wanatoka nje ya nchi nao wanakuja kuangalia sherehe kama hii Tanzania nzima. Wewe fikiria mpaka mama anaacha shughuli zake naye anakuja Simba Sports. Kwani mama kuona sherehe yao mbona ajenda mama?
Wanasema walienda Ikulu inatosha.
Kaka, sisi ndio wenye nchi. Ikulu vitu vya kawaida tu kwetu sisi Simba Sports.
Na walienda Msumbiji ujue.
Walienda Msumbiji tena?
Pasi
Unapotea kaka, kwenda Msumbiji walienda Malawi.
Malawi, ya Malawi.
Milioni, tuzungumzie kwanza kwa usajili ambao umefanyika hivi sasa, matumaini yako ni yapi kuelekea kwenye msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara, hasa hasa kwenye michuano ya kimataifa CAF Champions League na Super Cup ambapo Simba wanakwenda kushiriki kwa kuwakilisha Tanzania kwenye michuano hiyo?
Walifuata ubwabwa. Target na nia yetu Simba Sports ni kwa ajili ya Super Cup na klabu bingwa ya Afrika. Usajili tuliofanya kwa mashindano ya kimataifa haya ya ndani hapa, kipo kikosi kitacheza ndani, na ya ligi na mashindano ya kimataifa kipo kikosi kitacheza kimataifa. Tumesajili kikosi ambacho kitakuwa kuna uwezo kwa siku moja kucheza mechi mbili kwa wakati mmoja. Ndio target ya Simba Sports, na ukubwa wa Simba ndio sasa hivi mtaanza kuona Simba tunahitaji kitu gani katika Afrika. Ndio kikubwa mno. Tumefanya usajili wa kuifunga Wydad nyumbani kwake nje ndani, kuifunga Zamalek, kufunga timu zote kubwa kubwa, licha hao hata timu yote kutoka England tuna uwezo wetu tukaifunga kwa kikosi tulichokuwa nacho. Tumesajili kikosi shupavu, kikosi imara, kikosi chenye kujitambua, kikosi ambacho kinaongozwa na viongozi ambao wamebahatika kula mkate wa sia.
Wanasema kwamba bana, usajili wenu wa online bado unaendelea. Kipa wenu yule mliyemleta Brazil Jefferson hajadaka hata mechi yoyote ile kubwa ya kimashindano, tayari mshamuondoa. Ameona kwamba bana, huyu hawezi kudaka mashuti ya wengine ambao wamesajiliwa huko kwenye timu zingine.
Tushatoka katika mdomo, sasa hivi tuko kwenye vitendo na wataona kwamba Simba sukuku na Simba nyatiwi. Tushatoka kwenye mdomo mdomo, kwenye pa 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 pa, tushaachana navyo. Sisi sasa hivi tunaonyesha vitendo.
Nyinyi hampo kabisa huko.
Tuko kabisa huko kakangu. Tuko mbali, tushatoka futi, tushatoka sisi tuko juu futi 19,500 kutoka usawa wa bahari. Ndio Simba Sports kakangu.
Baada ya hapa ni Tanga sasa kule kwenye ngao ya jamii ambapo heka heka sasa inakwenda kuanza rasmi. Vipi, unajionaje Singida huyu hapo? Ulimuona kwenye mechi yake ya ufunguzi ya Singida Big Day?
Asijapata nafasi ya kuangalia.
Lakini nadhani atakuwa ni mpinzani sahihi kwa namna ya usajili ambazo amezifanya.
Tutakutana Tanga. Tutakutana Tanga.
Simba sio kuku
na Simba nyatiwi, kichwa cha nyoka kibebi mzigo na nyoka bebi kwenye tenga.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja.